Mtawalia mara ya pili sasa. Yanga alikutana na kichaka dhaifu dhidi ya CBE goli 6 wanapata ushindi kwa 0.
A na B yote ni majibu, kwa maana ndio na hapana. Ukiniambia ni kichaka dhaifu anacheza, hii ni hatua ya pili ambayo ukitoka hapo wanakwenda hatua ya makundi. Ina maana huku nyuma tayari kuna mtu amemtoa. Ukiniuliza ni alipata mpinzani dhaifu, bado jibu linakuwa hapana. Lakini ukiniuliza kwenye ndio sasa, kwa nini inakuwa ndio kwamba mpinzani dhaifu? Yanga kwa standard na quality alionayo, timu nyingi zitaonekana dhaifu kwa Yanga. Timu nyingi haswa za madaraja haya ya kwetu ambayo zamani yalikuwa yanatuzungumza, yanatusumbua, kwa maana timu za daraja B, ukiachana na wale majiant ambao tunaamini ni Ahly, Esperance na wengineo, hao ndio Yanga anaweza kuendelea kuteseka. Lakini ukirudi kwenye daraja B ambao unazungumza kwa kina TP Mazembe, sijui kina Petro de Luanda na hawa wakina Ethiopia, sijui kina hawa ni Yanga ana uwezo wa kubato nao kabisa kwa quality ya mchezaji mmoja mmoja, kwa quality ya kikosi chao. Mara msimu wa pili mtawalia, mwalimu Miguel Gamondi anaweka historia, anakuwa kocha wa kwanza kuwapeleka mara mbili mtawalia Yanga kwenye hatua ya makundi. Mwalimu Miguel Gamondi ametengeneza timu ambayo kuna wakati unaweza kumuona mpinzani dhaifu kutokana na ubora alionao Yanga. Kwa hiyo CBE walikuwa dhaifu kutokana na ubora alionao Yanga, lakini hawakuwa dhaifu kwa sababu walifuzu kutoka walikotoka wakawa wameenda hii. Ina maana kama wangemtoa Yanga tulikuwa tunazungumza wanaenda kucheza makundi. Kwa hiyo kwangu mimi A na B yote ilikuwa ni majibu.
Nini ambacho umekiona kwenye mchezo sasa, kwa namna ambavyo Yanga waliperform michezo yote miwili dakika 180, Yanga anakwenda makundi kwenye performance kubwa kabisa na kila kitu. Mchezo ulivyotazama wewe, ni nini Yanga walikuwa bora sana pale Amaan Complex?
Mchezo wa kwanza ulikuwa mchezo mbaya kwa Yanga kwa maana walikuwa na mechi mbaya, walikuwa na siku mbaya kazini, lakini nimetoka kuzungumza quality. Quality ndio iliwapa matokeo. Mchezo wa jana kwenye dakika 20 mpaka kuelekea dakika 30 mpaka linapatikana goli la Chama. Kwa ujumla Yanga hakuwa na mchezo mzuri sana mpaka goli la Chama linafungwa. Hakuwa na mchezo mzuri sana, sio kwa maana ya kupasiana wala nini, na maana hapa nazungumzia kwenye eneo lao la mwisho, hawakuwa na finishing nzuri. Mzinze kabla Chama hajafunga alikosa goli, na Maxim pia alikosa goli, Pacome alishindwa kupiga kama pasi mbili za mwisho mpaka Chama anakuja kufanya kile alichokifanya. Kwa hiyo ambacho naweza kukizungumza kwenye mchezo wa jana, Yanga kama hakuwa kwenye ubora wa 100% kwenye eneo la kumalizia, kwa sababu hata Prince Dube ambaye jana alianzia bench, ukiangalia mchezo uliopita alikosa nafasi 4 mpaka anakuja kufunga nafasi ile. Na jana ameingia, amesawazisha, amejaribu kusawazisha makosa ya mchezo uliopita, amefunga chance anayoipata, amefunga. Kwa hiyo Yanga hakuwa kwenye ubora wa 100%, lakini quality ndio iliamua matokeo ya mchezo wa jana. Kwa hiyo mimi niliona Yanga imara, Yanga ambayo yenye quality kubwa, ambayo hawakuwa kwenye ubora lakini walifanikiwa kupata matokeo.
Pacome, Chama, Aziz Ki ulivyowaona kwenye mchezo jana. Chama anafunga goli, Aziz Ki anakwenda nyavuni na Pacome alikuwa yule. Kwako unaweza kuwaelezeaje wachezaji watatu?
Mimi binafsi, acha ni declare interest. Mimi binafsi ni mpenzi mkubwa wa Chama, wa style of play ya kwake na kila anachokifanya. Ukimtazama kwenye mchezo wa jana alichokuwa anakifanya, alikuwa Chama ni mchezaji ambaye ukimpa nafasi ya kutulia na mpira mguuni amekumaliza. Huyu ni moja ya watu ambao ni wana IQ kubwa sana ya mpira haswa kwenye ligi yetu. The same Aziz Ki, the same to Pacome. Hawa wote watatu ni wachezaji wa level kubwa kabisa kwenye ligi yetu, ni wachezaji ambao tunahitaji kuendelea kwanza kuwa nao, ukiangalia kile ambacho wanakiproduce kwenye ligi yetu. Lakini kwenye eneo moja moja, kwa walichokifanya kwenye mchezo wa jana, Aziz Ki aliingia amefunga goli mbili kama nitakuwa sijakosea, amefunga, lakini hakuwa na mchezo ule bora kama aliyokuwa nao Chama. Pacome kuna wakati alikuwa na in and out, kuna wakati alikuwa anafanya mambo yanatokea, kuna wakati alikuwa kama yanakataa hivi, hayataki kutokea, lakini Chama ameendelea kucement kile ambacho alichokuwa anakifanya mara nyingi.
Kwa hiyo mimi kwa mchezo wa jana nikiutazama, mmoja wa wachezaji ambao walikuwa kwenye performance kubwa ni Clatous Chota Chama, lakini hawa wengine ambao tumewazungumza kwa maana Pacome na Aziz Ki walitry kucheza kadri ya uwezo wao wanavyoweza.
Maswali mawili tuondoke. Swali la kwanza, man of the match. Swali la pili, Simba na Yanga unaziona wapi mwaka huu? Shirikisho na klabu bingwa barani Afrika.
Man of the match kwangu mimi jana ilikuwa ni kwa watu watatu. Sasa yoyote ambaye atakuwa hapa mimi ni kwangu ni sawa. Alikuwa ni Jonas Gerard Mkude, Nungunungu, alikuwa Mudathir Yahya Abbas na alikuwa Clatous Chota Chama. Kwa impact ya goli tunaweza na kilichofanyika kwenye uwanja, mimi binafsi naweza nikampa Clatous Chota Chama ama Mudathir Yahya Abbas, lakini hata Mkude alikuwa na game nzuri. Tukirudi kwenye Simba na Yanga naziona wapi? Sasa hivi Simba Yanga wanapokwenda kucheza kwenye michuano ya kimataifa, pressure inakuwa sio kubwa, hasa kwa Watanzania, kwa sababu wanaamini kwenye kuvuka hizi hatua za makundi ni swala la kawaida ambalo wakishindwa kuvuka tuna maswali makubwa sana ya kuwauliza. Simba bado anatengeneza timu, kwa hiyo chochote kitachotokea kwao well and good. Yanga ukiniuliza mimi, naamini kabisa kutoka ndani ya fikra zangu, naamini na nafikiria Yanga anaweza, kama atakuwa ameshindwa sana, itakuwa ni nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, kutokana na quality ya mchezaji mmoja mmoja alionayo, quality ya timu alionayo, ufundi wa mwalimu ambaye anawazunguka na experience ya wachezaji ambao wako kwenye timu yao. Lakini kwa Simba wanaweza kuvuka hatua ya makundi, robo fainali kama wataweza kupita. Hili ni swali jingine ambalo tunaweza kuuliza. Lakini Simba kwa timu, kwa sababu ndio anatengeneza timu, kwa timu walionayo, mazingira walionayo, akifanikiwa kupita, kuvuka kwenye hatua ya makundi kwenda robo fainali, kwangu mimi Simba ni amefanikiwa.
Asante.
Asante.